Namshukuru Mungu.
Jina?
Abe, kwa jina naitwa Jane Maiga, ninaishi Kongowe.
Mm. Mm.
Ninamshukuru Mungu baada ya kuwa nimejua nini maana ya msamaha, hata kama mtu hajakukosea, yeye ndo amekukosea, lakini lile somo ulilotufundisha liliniingia kichwani,
Mm. Mm. Sio kwenye moyo wako.
liliniingia moyoni, nikaenda kuomba msamaha ndugu zangu wote.
Mm. Sawa.
Baada ya Jumapili hapa kuoshwa miguu na mikono, mdogo wangu anayenifuata ametoka Uingereza Jumatatu, alinipigia simu Alhamisi, dada za kazi nzuri.
Mm. Mm.
Mimi nimeingia hapa toka Jumatatu hivi 1 2 3 4 5.
Mm.
Kaambia una siku gani ambayo utakuwa free, nataka nije nikutembelee. Nikaambia basi njoo Jumamosi. Baadaye akapiga tena simu akasema na mama pia anataka kuja. Nikamwambia sawa.
Mm.
Basi Jumamosi ndani ya saa 4:30 hivi wakawa wamefika nyumbani. Tukakaa tukala chakula cha mchana, kulikuwa na wakuja na watu wengine, wale watu wakaondoka, tukabaki watatu.
Mm.
Huwezi kuamini baba kilichotokea.
Kilitokea nini? Nijuze.
Mdogo wangu akaanza kulia.
Wow.
Akalia akasema, dada, umejitenga na familia zaidi ya mwaka, umekuwa kama uko kisiwani. Machozi akanitoka, nikamwambia mimi sijajitenga na pumzika.
Mm.
Akasema unachofanya sio kizuri.
Mm.
Mama akamwambia ni kweli, ni halali yake kutokuja nyumbani kwa yaliyotokea, hata mimi namsapoti.
Mm. Mm.
Lakini huwezi kuamini, mwisho wa siku walimsema sana yule mdogo wangu uliotoa unabii kwake.
Mm. Mm. Nilisemaje?
Ulisema, nilikwambia wadogo zangu wawili, ukasema huyu mmoja ana afadhali, lakini huyu ni mkiburi sana.
Ndio. Mhm. Mm.
Baba walimsema vibaya.
Mm.
Na kabla ya kuja usiku nilimwomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unipe hekima, nisiwe mwongeaji sana, niwe msikilizaji, nisiongee mengi, niongee machache.
Mm. Na hiyo ndo sifa ya mtoto wa Mungu.
Of course Mungu alitenda kama nilivyomuomba. Asilimia kubwa nilikuwa msikilizaji, na waliongea mengi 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 mengi, waliotoka pale tunacheka, tukasema asante Yesu, nimejifunza nini maana ya msamaha, na Mungu amenitendea, na msamaha umeleta baraka.
Mm-hmm. Ndio. Na msamaha huleta baraka. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa wa vema na wakipenda. Hiyo ndo madhabahu ya Kongowe ya Nabii Dennis Makundi. Sema madhabahu ya Yesu. Madhabahu ya kweli ni ile ambayo inahubiri upendo, amani na imani. Lakini zaidi ikihubiri kwamba baada ya maisha yote haya kuna sehemu tunaenda. Wapi? Eh? Au wapi? Mbona sehemu nyingine mtaka kutaja? Au wapi? Au wapi? Motoni watu wataka kutaja, wasema motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.